Na huku muungano wa CORD basi ukiwasilisha kesi yake mahakamani hii leo katika mahakama ya juu kupinga ushindi wa Uhuru Kenyatta kama rais mteule, huduma ya polisi kwa taifa imetoa onyo kali kwa mikutano au mikusanyiko yoyote ya kisiasa. Kwenye taarifa ya inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo, polisi pia wameharamisha ibada ya shukrani kwa wapiga kura ambayo inayopangwa kufanywa katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi na muungano wa Jubilee. Hayo ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mkutano kama huo usije ukatumika kama jukwaa la siasa na kusababisha mhemko nchini wakati huu ambapo usalama wa nchi unapewa uzito wa kipekee.
Msemaji wa polisi wa utawala Masud Mwinyi aliwaeleza wanahabari kwa niaba ya inspekta mkuu wa polisi kwamba msimu wa kampeni umeisha na hivyo polisi kwa kujali usalama wa kila Mkenya inawaonya wanaoendeleza siasa katika makundi au mikutano ya hadhara kwamba mikutano kama hiyo inatishia utulivu ulioko nchini.
Wananchi wanaonywa kukoma kujiweka vikundi vikundi, kuendeleza mienendo, tabia na hata maongeo ambayo yanaweza kupelekea utovu wa amani na usalama. Wananchi wana uhuru wa kutekeleza wajibu wao wa kikatiba, lakini pia wana jukumu kama wazalendo la kudumisha amani popote pale nchini.
Kadhalika, polisi wanaonya dhidi ya kufanya mikutano ya maombi nje ya majumba ya ibada kama misikiti na makanisani. Hivyo basi muungano wa Jubilee umepewa mwelekeo kutopeleka mkutano wao katika bustani ya Uhuru kama ilivyokusudiwa.
Religious leaders and members of their faith are free to continue praying for peace to prevail in the country within their respective churches, mosques, or sanctuaries. Thus, we are discouraging gathering outside the above place of worship within the letter and spirit of disengaging ourselves from the election mode so that it does not cause any annoyance or breach of peace to others.
Ni taarifa zinazojiri baada ya jiji la Nairobi mapema leo kushuhudia kukurukakra baina ya polisi na wananchi waliokuwa sako kwa bako na viongozi wa CORD walipokuwa wakiwasilisha kesi yao katika mahakama ya juu. Na majira ya asubuhi hadi ya dhuhuri jiji likawa na taharuki kwa kiasi fulani, wananchi wakitawanywa kwa gesi za kutoa machozi. Na sasa bustani ya Uhuru imepewa ulinzi mkali, maafisa wa usalama wakitapakaa kila mahali wakishika doria. Hii ni katika juhudi ya kuhakikisha kwamba bustani hii haitumiki kwa mikutano ambayo inaweza kuleta uhasama nchini. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Naam.